Sisi tunacheza fainali. Nendeni mkawaambie watu ya kwamba Simba anacheza fainali mwaka huu. Yes, na unapomwambia mtu Simba anacheza fainali, sio kama una bet au sio kwamba unapiga ramli. Unazungumza kitu chenye uhakika wa 100%. Labda tu yasiwe ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Simba kucheza fainali mwaka huu. Labda Mwenyezi Mungu apitishe heri yake Simba asicheze fainali mwaka huu. Lakini ukizungumzia in terms of quality, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ukizungumzia in terms of preparations, kwa maana ya maandalizi, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ukizungumzia ubora, ukizungumzia uzoefu, ukizungumzia mahitaji na matakwa, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa kutusindikiza katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3, terminal yetu sisi, nendeni mkaambie Watanzania, terminal yetu sisi, nendeni mkawaambie walimwengu ya kwamba Simba anakwenda fainali.
Hali za wachezaji zikoje kwa wale ambao tumewaona kwenye squad ambao wanaianza safari kuelekea kule?
Wote wapo katika hali nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna mchezaji yoyote ambaye alipata hitilafu katika mchezo uliopita ambao itampelekea acheze mchezo huu. Aliumia Che Malone Fondoh inspector, lakini alipatiwa matibabu na ameendelea kupatiwa matibabu na yuko fiti kwenda kuitumikia Simba katika mchezo unaofuata.
Mipango iko sawa sawa semaji?
Mipango iko sawa sawa, lakini tutakwenda kuiweka mipango sawa sawa tukitua katika ardhi ya Madiba. Tumemaliza mechi yetu juzi, tukafanya mazoezi kidogo, lakini mazoezi heavy kabisa na program heavy kabisa tunatarajia kuifanya kwa siku tatu mtawalia, kwa maana Alhamis, Ijumaa na Jumamosi. Jumapili tunaamkia kwenye sherehe yetu ya kwenda fainali.